We nani?
Sawa?
Unampigia mtu simu siku na unacheka cheka tu. We ni mjinga kiasi gani?
Samahani shemeji, hata mimi sijui kilichotokea. Lisa ndo aliniambia nikupigie simu na nilichokosana nacho hata sijui. Nisamehe sana sana shemeji yangu kama nimekukosea.
We yu wapi mwenye simu? Kwa sababu nampigia simu hapatikani. Na nakuomba umwambie kama hana majibu ya kueleweka asiwahi nipigia simu tena.
Nisamehe mimi mwanzo shemeji yangu. Lisa aliniazima simu yake nikaweka laini yangu, alafu nikapata dharura nikidhani ningerudi mapema, ila nikachelewa. Ndio ameniambia nikupigie simu nianze kujieleza mimi. Tafadhali nisamehe sana shemeji yangu.
Sawa sawa, safi sana. Huyo ndugu yako ashajua nampenda, basi visa visizoisha kila wakati. Lisa bwana. Sawa, mpatie simu bebi wangu basi.
Hello. Samahani sana babe. Sema pia mimi nimeshinda hata cha kufanya. Na kutokana na venye nilikuweka, sikutaka kukujaza hasira zaidi. Na pia hakuwa na mtu hata ninayemfahamu isipokuwa tu huyo dadangu.
Usijali Lisa, hayo yashaisha. Si unajua tena kuwa nakupenda. Ila kesho ufanye mpango uje unione.
Okay babe. Hata sijali kwa hilo.
Asante bebi wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sawa, usiku mwema.
Hi babe.
Haya. Karibu baby.
Asante.
Lisa.
Asante.
Lisa. Karibu nyumbani kwako mpenzi wangu.
Asante.
Feel free.
Asante. Nimechoka sana isee. Safari ilikuwa ndefu.
Pole sana Lisa. Pole. Na mbona mabagi tena?
Mark, mimi nimeamua kuja kukaa na wewe hapa. Jinsi nilivyokuambia. Wewe ndio chaguo langu. Nitakuwa nakaa na wewe hapa hapa. Yaani nikitoka hapa naenda zangu chuoni. Nikitoka chuoni narudi hapa hapa na yeye.
Kweli. Mbona nahisi kama naota hivi?
Sio Mark. Hivi hutaki kukaa na mimi?
Lisa, sidhani kama unafaa uongee hivyo. Si unajua mimi nakupenda sana. Na wewe ndo chaguo langu. Sidhani kama kuna msichana atakuja tokea Nimpende kama ninavyokupenda wewe. Yaani kadri unavyozidi kuniongelesha maneno yangu, unazidi kuutawala moyo wangu Lisa. Nakupenda pia Lisa.
Mark, wewe ndio chaguo langu. Nakupenda.
Nakupenda pia Lisa.
It's Jeff on the beat.
Nalia kwa nafsi yangu ipo taabani kifikra, naomba ndoto zangu zipige matabaka nivumilia. Teteme kichwa changu mwili hoi unaugua, hadithi za wanawaja zisizo na faida kuzisikiza. Usiwaze mbali mana mali haijanijia, sio mvua kwa jua kali, napambana kwa hii dunia. Usiniache hani, mana kwako nimegandia, yote mitihani yatapita, Mungu jalia. Tafadhali hani, mwana bawani usisahau, pengo lipige fundo, tufanye ndo mtindo angalau. Siri zetu za ndani stakabadhi hizo fahamu, kipindi cha myeyusho tusameane ziswe na hau. Pingiri bangara moyo nachechemea, pingiri bangara moyo nachechemea. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ah, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ah.
Napambana kwa mizuka, naogopa kushuka kitandani. Moyo wangu unansuta, wapi nilipokosa wangu dali. Sijui nimekanyaga tope au ni mchezo wa mapikopiko. Kununa nuna sio chochote, nitupambane tule kwa jasho. Viji mambo vipo siku zote, nikitenesi kudunda dunda, nyunyiza nyudi vunja ngome, nuyo kamola yatapita. Bingiri bangara, moyo nachechemea. Bingiri bangara, moyo nachechemea.
Oh, nafsi yangu, oh, tumaini langu ni wewe, ni wewe, kilio changu nekuamini ni wewe, nakupenda sana sana.
Babe, aise nimechoka sana. Nasikia tu nijirushe nilale.
Sawa. Wewe wahi basi, jipumzishe kitandani. Mimi leo nakupikia chakula kizuri. Alafu nitakuamsha kule, sawa baby?
Kweli?
Lakini si uoge basi mwanzo.
Nitaoga chakula wakati iko ready nitaoga.
Sawa basi.
Aya. Thank you.
Love you.
Love you too.
Hi babe.
I'm fine. Mbona umejifungia na mchana?
Nilikuwa napumzika tu. Karibu.
Na umeacha mlango wazi.
Nimefunga.
How's you baby?
Niko sawa.
Babe. Mbona unaonekana huko sawa? Nini mbaya?
Niko sawa, hata usijali. Ni heri hata pia umewahi. Nilikuwa nikupigie simu.
Hivi ina maana umenimiss tayari?
Ndiyo, nimekumisi, lakini nimpata simu ya ghafla nafaa nirudi shuleni kwa wiki 2 hivi, afu na nitarudi.
Matumaini yangu si jambo baya.
Hapana, si jambo mbaya, hata usiwe na wasiwasi. Ni swala la mtihani.
Mtihani?
Ndiyo.
Lazima niwe na wasiwasi baby. You know I love you. And lazima nikulinde.
I know.
Sawa basi. Ila nitakumisi sana.
Nitakumisi pia.
Okay, fine. Wewe jitayarishe basi, mimi niko hapo sitting room.
Sawa.
Ah, hello.
Morning, nilikuwa nakupigia kukujuza kuwa kutokana na hii hali nayopitia najihisi kuwa niko mjamzito.
Kweli Lisa? Unamaanisha kweli?
Namaanisha Mark.
Sawa, hebu ngoja kidogo nakupigia mimi sasa unielezee vizuri.
Hivi ni kweli nimeanza kuwa baba mtarajiwa?
Ah, niambie sasa.
Ya Mark, wewe ni mwanaume mzuri na atakayenisaidia. Ila siko tayari kuzaa. Nilikuwa nakupigia kukujuza kuwa nataka kutoa ujauzito.
Lisa, wewe si mwanamke kabisa wa kukaa na mwanamume. Na si mwaminifu kabisa. Najua unatoa ujauzito kwa sababu humjui baba kamili wa huyo mtoto.
Mark, ni kweli kabisa, hii mimba si ya kwako.
Na nilijua tu.
Hakuna unachojua Mark. Unapaswa kunisikiza mimi kwa sahihi. Hii mimba si ya kwako wala si ya mwanaume yeyote yule.
Wewe mbona hueleweki? Mimba si yangu na si ya mtu mwingine. Ina maana umejijaza mwenyewe hiyo mimba.
Mark, hii mimba ni ya kurushiwa, ya kichawi. Na tukiacha iweze kukua, basi italeta madhara makubwa sana kwangu na hata kwako. Na tukiacha ikue, basi tutakuwa tumekubali mimi na wewe kupokea vifo. Suluhisho ni tuweze kuitoa na si kwa njia za kawaida. Tafadhali Mark, na kuomba, hili ni letu sote.
Hivi naota ama nilichokisikia ni ukweli?